Punda ni mnyama muhimu sana hasa kwa wakazi wa maeneo ya vijijini. Idadi ya punda inaripotiwa kuongezeka nchini Kenya tangu baa la COVID-19 kutua. Mwaka 2019 machinjio yote manne ya punda ya Zilja, Star Brilliant, Goldox na Fuhai yalifungwa na biashara ya mnyama huyo kupigwa marufuku. Je, hali halisi ni ipi?
Punda hawajaanza kupotea tena, isipokuwa ya wale kati ya sisi tunaiba punda wanaenda katika ile jamii tunaweza rudisha, lakini ile ilikuwa inapotea kabisa, punda wote kutoka ile mdogo mpaka ile kubwa, siku hizi imeisha. Kutoka ile kichinjio tulikuwa unasikia kilikuwa na kichinjio ya punda, lakini vile iliisha, punda wamebaki. Tuko na punda zetu saizi.
Sheria ya nyama ya mwaka 1999 inawapa wafanyabiashara wa nyama na ngozi ya punda mwanya wa kuuza bidhaa hiyo. Takwimu rasmi zinaiweka idadi ya punda kuwa milioni 1.1 kwa sasa. Kwa mantiki hii, punda 700,000 ameangamia tangu machinjio kufunguliwa mwaka 2016. Duru rasmi zinaeleza kuwa punda huibwa na kusafirishwa kutokea Ethiopia na kupitishwa kwenye mpaka wa Moyale. Hilo linazua hofu mitaani ukizingatia ulaji wa nyama.
Nikuwa kama mkazi wa huku ama mlaji wa nyama, ambapo napata punda wametoweka, nina ile shaka kwa sababu naweza enda pale kwa butchery and then nikinunua nyama naweza pata ile nyama ambayo nimeuziwa nikiambiwa ni ya mbuzi, inaweza kuwa ni ile ya punda. Kwa hivyo kila wakati naenda pale kwa butchery napata shaka na kuwa na ile wasiwasi.
Inasadikika kuwa punda wanaochinjwa hutokea nchi jirani za Tanzania, Sudan Kusini na Ethiopia. Wanyama hao wanasafirishwa kupitia vichochoro kwenye maeneo ya mpakani.
Tulifanya utafiti na tukapata kwamba punda kuna wakati ile wakati kulikuwa na vichinjio 4 za punda nchini. Kuna punda wengi ambao walisafirishwa kutoka nchi jirani, hasa nchi Ethiopia, na wakaingizwa Kenya, na hawa punda wakaelekezwa pande ya vichinjio. Na kitu ambayo pia tuliona pia kulikuwa na wizi wingi wa punda, hasa kwa jamii ambayo inaishi karibu na mpaka, na watu wengi walipoteza punda wao, na hii biashara ya punda iliwaathiri sana kimaisha.
Ngozi ya punda hutumika zaidi kutengeza ajiao, ambayo ni dawa ya kiasili ya China na inaaminika kuwa ina uwezo wa kurefusha maisha.